Kikubwa mnaenda kuingia kwenye vita. Hii ni vita. Ni vita ya kiuchumi. Unapoingia ndani unamkuta mtu yuko anakula na wanaye pilau, alafu wewe ukaingia ukalipiga bakuli teke, unategemea nini? Unatarajia nini? Resistance ambayo inakuwepo na ni nature ya binadamu. Binadamu yoyote anatamani kuremain kwenye status iliyopo. Ukimfanyia mabadiliko atatend kuresist. It is a normal. Sasa supply always inafanywa na watu kutoka nje. Hizi trillion tulizozisema zinachukuliwa na watu kutoka nje. Tunaenda kugeuza upepo kupitia TAMISA. Kwa hiyo muwe tayari kwa changamoto. Sio changamoto zinakuwa kubwa, sababu ishakuwa shida mnabonyea. Mkibonyea hamtafanikiwa. Mmeamua kuwa frontline, fanyeni kuwa frontline kwa niaba ya Watanzania wengine. Tumebadilisha sheria, tumebadilisha kanuni. Kuna JV zinaingiwa, wote tunafahamu. Aidha ni room ya kisheria, mtakuja pia mtatushauri pengine sheria hii na hii, kama tulivyosema mwanzoni, tunasikiliza, tunakaa vikao. Kama kuna sheria au kuna room ambayo inatoa hizi JV ambazo zinaendelea, basi tuifunge. Kwa sababu haiwezekani aje supplier anataka kusupply drill rigs, au supplier anataka kusupply explosive, au supplier anataka kusupply insurance. Badala aende, mimi namfahamu Ndege kwa insurance company zake, badala aende akamtafute Ndege waunde JV, aende kumtafuta stationaries. Wanafanya JV alafu anakuja anasema mimi nataka kufanya hiyo kazi ya au taxi driver.
Au taxi driver.
Watu wamekaa zao home mzee wanakula $1,000 yani, hajui hata maskini ya Mungu inapatikana nini kule. Sasa sio sawa. Waje watu wa engage na watu ambao wanafanya zile shughuli kwenye migodi wa Tanzania, na hiyo inafanyika tu iwapo Watanzania kwenye hilo eneo hawawezi kufanya. Kwa sababu kifungu cha 102 cha sheria ya madini kiko very specific kwamba kazi zote za migodini zitatolewa kwa Watanzania. Part 1. Part 2, iwapo kazi zile Watanzania watakuwa hawana uwezo nazo wa kuzisupply, then itaundwa JV kati ya Watanzania pamoja na wageni. Na shares za Watanzania hazitotakiwa kupungua chini ya 20%. Kile kinachoendelea sasa hizi, ya kwanza kwanza anaiondoa kabisa, sababu anapokuja kuargue kule hataki hata kuongea kile cha kwanza. Anakuja kuargue kumfix huyu Mtanzania kwa 20%. Na Mtanzania nani kaja? Taxi driver. Umemkimbia Peter, ana kampuni yake ya conveyor belt, badala kuengage naye muwe wakubwa msupply zaidi, unamkimbia unaenda kumtafuta mtu mwingine ambaye yeye hajui, unakuwa unamlipa mshahara, anakaa nyumbani, alafu then una supply. Kwa hiyo unakuta almost wanakuwa ni watu wale wale. Sasa tunataka mabadiliko kwenye eneo hilo. Tunataka mabadiliko kwenye eneo hilo kwa maana ya kwamba Watanzania waweze kusupply kwa 100%. Na dokta, kama walivyosema, hii ni familia yako na tumekupa jukumu kama wizara kuweza kusimamia eneo hili. Sisi Tume ya Madini ndio ambao kazi ikitangazwa ndio wa kwanza kupewa taarifa. Na mimi wakati niko pale nilianzisha mchezo, ikija GGM wanatangaza kazi fulani, ninapo respond kwamba okay, tangazeni, nilikuwa na copy taasisi ya Maganga. Nilikuwa na copy taasisi ya Maganga makusudi kwa sababu Maganga ndio ambaye anasimamia wale wawekezaji. Alafu nilikuwa na copy ile baraza la uwezeshaji la vijana sijui nini nini ile ya serikali. Lakini sasa hizi nakuelekeza hapa mwenyekiti wa kamati ya local content copy na TAMISA. Ili kazi toka day one TAMISA wao wanajua kwamba kuna kazi fulani imetolewa. Sasa baada ya hapo ni jukumu lenu nyinyi kuchangamkia na pia kuwa na kasiki, lakini kikubwa ni kuunda mahusiano na zile idara zinazohusika na manunuzi kwenye migodi. Sasa mwisho wa siku sisi serikali ni watu wa kuapprove. Tunapoona mchakato hujafuata sawa sawa, then tuna disapprove, tunaambia rudieni. Lakini sio jukumu letu kama serikali kuwapush wao wape kazi nyinyi. Lakini tutakuwa tumewataarifu kwamba sehemu fulani kuna kazi fulani imetangazwa. Kwa nafikiri Local Content Committee chini ya Dr. Numbi na Kasiki mkurugenzi, Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mavunde, hakikisheni TAMISA imekuwa, hakikisheni TAMISA wameweza kupata kazi na wamefanya kazi hawa Tanzania kwa manufaa ya nchi yetu. Lakini kama alivyosema Dr. Ndege, panapo wajibu, panapo haki kuna wajibu. Tumekuwa na malalamiko kama serikali, baadhi yenu wanakuwa sio waaminifu, baadhi yenu wanaleta ujanja ujanja, baadhi yenu mnachenga chenga, baadhi yenu mna supply bidhaa ambazo hazina quality. Ndugu zangu wote tunafahamu mining sector is capital intensive. Mtu anapokuwa ameweka pesa yake, alafu wewe unaenda kuleta ujanja ujanja wako wa mtaani kwenye kazi yake, kama serikali sisi wenyewe hatutovumilia. Kwa hiyo nimefurahi Dr. Ndege alipokuwa afanya presentation na mwenyekiti, wamesema watakuwa na code of conduct. Ifanyeni TAMISA kuwa kubwa kama ERB. Si ndio? Mtu akicheza, engineer akicheza ERB inamwajibisha. Hebu ifanyeni iwe na ukubwa huo. Mkiifanya kuwa na ukubwa huo, then tutakuwa na supplier wenye nidhamu, supplier wanaojitambua, supplier ambao haiangushi nchi na kile ambacho tunakipush. Lakini kikubwa kabisa katika hili ili muweze kufanikiwa ni ushirikiano. Mheshimiwa Mavunde kaniambia nije niseme kwamba wizara na taasisi zake zitatoa ushirikiano 100%. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Watanzania na taasisi za Kitanzania tuweze kuzipa ushirikiano 100% kwanza. Lakini haimaanishi kwamba hatukaribishi wawekezaji kutoka nje na wala haimaanishi kwamba hatuwapi ushirikiano watu kutoka nje. Tunafanya hivyo kwa usawa, lakini Watanzania tunawapa priority katika kuwapa ushirikiano.